Al Layla TV.
Elimu ya uhakika.
Suratul Falaq iliitwa Falaq kutokana na ulimwengu. Kwenye ulimwengu kuna viumbe wanaoonekana na viumbe wasioonekana. Kuna maradhi unaweza ukayapata ukaenda hospitali, maradhi yako hayaonekani, lakini unajisikia unaumwa. Sasa sura ambayo inatibu vinavyoonekana na visivyoonekana ni sura gani? Ni Suratul Falaq. Hii sura ilishuka kwa ajili ya wachawi. Uchawi unaonekana? Uchawi hauonekani. Uchawi hauonekani, lakini upo. Mwenyezi Mungu atusema tuongoze. Na ndipo sallallahu alaihi wasallam akasema mambo matano mwanadamu asipokuwa na tahadhari nayo ni rahisi mchawi akamchawia. Mambo mangapi? Jambo la kwanza, nywele zako. Jambo la pili, jina lako. Jambo la tatu, picha yako. Jambo la nne, kucha zako. Jambo la tano, nywele zako za ndani, nguo zako za ndani. Maana ni mambo mangapi? Matano. Jambo la kwanza, nywele zako. Ukizungumzia nywele, nywele zinapokuja katika mwili wa mwanadamu, kila sehemu zina majina tofauti. Zikiwa hapa zitaitwa ndevu, zikiwa hapa zitaitwa masharubu, zikiwa hapa zitaitwa nyusi, zikiwa hapa zitaitwa kope, zikiwa hapa zitaitwa nini? Nywele. Sawa jamani, eh? Bi maana hizi nywele hizi ambazo zinapatikana mwili wako mzima, adui akizichukua ni rahisi. Hilo ni la kwanza, kuzingatia. Kisha jambo la pili, kucha hizi ziwe za mikono wala za miguu, ni rahisi akakuchagua. Na jambo la tatu, picha yako, picha yako ile ambayo unaposti, picha yako ile ambayo uko nayo. Mtu anakuambia tutumie picha, hakujui, haujui, unamtumia, haujui nani. Picha inaweza kukuathiri. Nikisema hivyo, watu wa zamani wanayajua, wabibi wote wanajua. Zamani mjukuu alipokuwa akimpata mchumba, bibi yake anamwambia niwekee picha ya huyo mchumba. Akimwangalia tu kwenye ile picha, akimwangalia tu kwenye ile picha, na akimwangalia mjukuu wake, anamwambia hivi, huyu mwanamke hakufaa. Nikiwauliza ye kumwangalia na akasema mfai, alijuaje? Huwezi ukajua, lakini nenda umuulize bibi yako. Unapoangalia picha ya mtu ili ujue anafaa wala hafai, ni kitu gani ambacho ndani ya mwili wako kinakujulisha? Atakwambia. Mwenyezi Mungu atusaidie. Hata wewe pia ambao umekaa hapo, ukienda na rafiki yako, bimaana anaitwa Salima na huyu anaitwa Mariamu. Salima anaenda kuwa na Mariamu, mama yake na Mariamu akimuona tu Salima, kumuona tu Salima jinsi amekuja tu pale nyumbani, akimuona, akiona uzungumzaji wake, kutembea kwake, kuvaa kwake, jinsi alivyo tu, afika anambia mwanangu, achana na huyo, atakuharibia. Mwanaye akikataa, bi maana mtoto wako ndo anakataa, mama acha mawazo mabaya. Akikataa, kitakachomtokea kwa mbele ni tatizo. Na ndio maana wamama wakasema, nimekutia miezi 9 katika tumbo, ninajua ukiwa na furaha, ninajua ukiwa na huzuni. Mwenyezi Mungu atusaidie. Bi maana jambo la kwanza wachawi wanatumia ni nywele, jambo la pili kucha, jambo la tatu picha, jambo la nne nguo za ndani. Nguo za ndani hazianikwi nje, zinaanikwa ndani. Hayo ndio mafunzo. Ukitaka kizazi kifungwe, ukitaka wachumba uwakose, ukitaka kazi ifungwe, weti ya nje tu, kisha baadaye utatafuta mashehe, shehe nifungue, atakufunguaje tena? Mwenyezi Mungu atusema tuongoze. Na jambo la mwisho ambalo ni jambo la tano, jina lako la kuzaliwa. Jina lako, mwambie jirani yako jina lako la kuzaliwa. Jina lako la kuzaliwa sio jina la kumwambia kila mtu. Kuna mtu hapa Burundi anaitwa jina lake Sioni. Je, baba yake na mama yake walimpanga jina la Sioni? Hakumpanga hivyo. Hiyo sio jina lake la kuzaliwa. Ni mtu akishakuwa na mali, akishakuwa mtu maarufu, huwa mara nyingi anabadilisha jina lake. Jina lake la kuzaliwa analiondoa, anatia majina maarufu. Kwa sababu jina lako la kuzaliwa ni rahisi mchawi akakuchawia, ni rahisi ukatibiwa na ukatupiwa vitu vibaya. Na ndio maana katika dua ya istikhara kuna sehemu Mungu anasema wayusamma hajatahu, kisha nyie binadamu Mkimwomba Allah tajeni majina ya vile mnavyohitaji. Hata kwenye dua za maiti ukisoma kile kitabu kidogo Hisnul Muslim, kile kitabu kidogo Kinga ya Muislamu, kile kitabu kuna sehemu nasema Allahumma fulana ibni fulani, hiyo dua hiyo Allahumma fulana ibni fulani, pale fulana ibnu fulani. Kama ndugu yako alikufa unataja Allahumma Maryamu binti Musa khairu li fi din wa mashiyati amri. Allah tusina tuongoze. Kuna dua ambazo Mungu azikubali mpaka utaje majina ya watu, na ndio kule unashangaa unaenda kwa sheshe, mwanangu yuko Marekani anaumwa, si anakuza tu jina lake nani? Akisoma dua yule mtoto wako kule anakuambia nimepona. Alipona, jina lake lisema. Bi maana wasiposema jina lake hawezi, awe ni mchungaji awe ni shehe. Mwenyezi Mungu atusema tuongoze. Kumbe hayo ni katika mambo ya kuzingatia ndani ya Suratul Falaq, sura ya ulimwengu. Hii sura Mungu anasema qul a'udhu birabbil falaq, sema ninajikinga kwa Mola mlezi wa ulimwengu. Bimaana huyu ulimwengu vinavyoonekana na visivyoonekana Allah anajikinga navyo. Min sharri ma khalaq, na ninajikinga na shari ya viumbe ulivyoviumba. Kuna viumbe umeviumba vinatambaa, vingine vinaruka, vingine vinaogelea, vingine vinafanya hatua zote. Mungu nikinge. Wa min sharri ghasikhin idha waqab, na unikinge na usiku unapoingia. Usiku umekusanya mambo mengi, Allah nikinge na ule usiku. Wa min sharri nafathati fil uqad, na Mwenyezi Mungu nikinge na uchawi. Sikia hapa, nikinge na uchawi wenye kupuliza. Na huu uchawi wa kupuliza ndio zile nguo zako zile za ndani, ukiziweka pale nje, wanachukua nini? Wanatafuta tu kauzi. Wakisha kutoa uzi kwenye ile nguo yako, anakwenda kule anafunda funda mafundo, anaweka nia. Akiweka nia, mambo yako yanajifunga. Ili tukufungue ni lazima tujue ameficha wapi ule uchawi. Wasipojua alipoficha, maisha mazima uchawi hautokuondoka mpaka wanakufa nao. Kwa nini watu wengi hapa majini hawaponi? Watu wengi majini hawaponi kwa sababu jini wake aliyemkamata alienda zake black. Zamani ilikuwa inaitwa white and white, lakini baadaye wakaibadilisha ikakuwa black and white. Kwa nini ilikuwa inaitwa white and white? Kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya wazungu ndio walikuwa wanakwenda kwenda pale, lakini baadaye Warundi wakasema haiwezekani. Kwa nini iitwe white and white? Ni lazima iitwe black and white, weusi kwa weupe. Ndio baadaye wakaweza kuita hivyo. Walivyoweza kuita hivyo, sasa kuna mtu ameenda zake pale black, akaingia ndani ya maji baharini akakoga mle. Wakati alivyoingia kukoga, akajikuta amemuona mke wa jini, amemuona kwa sababu katika majira ambayo Muislamu haruhusiwi kwenda pale ni yale majira ya saa 6 adhuhuri, ni majira mabaya sana pale. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Sasa akamuona, alivyomuona akamwambia kwa kwamba ficha siri, usimwambie mtu kama umeniona. Sasa na yeye ni sakubimbi, akawaambia watu, jamani, nimemuona hapa jini yuko. Akamvamia. Akisha kumvamia, ili yule jini amtoke, ni lazima tujue alikuwa anaogea wapi, ndio kuna kisomo kitafanyika, yule jini anarudi ndani. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Na kama alikubana chooni, ni lazima tujue ni choo cha wapi, na kama alikubana chini ya mti, ni lazima tujue ni mti gani, na kama amekubana ukiwa jalalani, ni lazima tujue ni jalala sehemu gani. Wasipojua sehemu ambapo jini alipokuingia, hawawezi wakajua sehemu ya kumtoa, na ndiyo jini anabaki maisha yako mazima. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Kumbe kila mmoja hapo ajiulize, una jini? Kama una jini, mbona hajapona? Allah tusina tuongoze. Ndiyo ndugu yangu Muislamu, wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Na zile roho za kwa nini zote zimezungumzwa ndani ya sura gani? Suratul Falaq. Kumbe Suratul Falaq inakuja kutibu vinavyoonekana na visivyoonekana. Suratul Falaq inakuja kumwambia Allah akuepushe na wachawi. Suratul Falaq inakuja kumwambia Allah akuepushe na wenye kuonea wivu. Akwambia dada, umependeza, kesho unaanza kuota nini? Maupele. Allah tusina tuongoze. Dada, kanguo kako ni kazuri, kesho msharara unakuja unakachoma. Allah tusina tuongoze. Kuna watu wakisema tu ndio yanakuwa ni madhara yameweza kutokea. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Na kuna sura inaitwa Suratul Ikhlas. Ikhlas ni sura ya utakaso wa moyo.
Suratul Ikhlas inatakasa roho. Mimi nakuaga na maasira, nakuaga na chuki. Ukitaka chuki ziondoke, ukitaka hasira ziondoke, soma qul huwallahu ahad, Mwenyezi Mungu mmoja, Allahu samad, Mwenyezi Mungu hana mshirika, lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala yakun lahu kufuwan ahad, wala yeye hafanani na yoyote katika dunia. Na katika fadhila za mtu kusoma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad, ukiisoma hii sura mara moja tu unaandikiwa kama umesoma juzu 15. Ukisoma mara tatu unaandikiwa kama umesoma msahafu mzima. Mwenyezi Mungu atusaidie. Na kuna sura hapa inaitwa jina lake Suratul Masad, Suratul Lahab, Suratu Tabbat. Hii inaitwaga Putagen Blendesige. Putagen Blendesige ni sura ya kuua, ni sura ya kuangamiza, ni pigo la kumrudishia adui. Sura hii iliteremka kipindi ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa katika safari ya Isra na Miraj. Nini maana ya Isra na nini maana ya Miraj? Isra ni kutoka Maka kwenda katika mji wa Palestina. Miraj ni kutoka Palestina kwenda katika mji gani? Kwenda katika Sidratul Muntaha, kwenda kwenye mbingu ya saba. Mtume alipoingia kwenye mbingu ya saba, Allah akaambia attahiyatu lillah, ninakuamkia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema wasalawatu watayibat, wasalawatu na rehema, watayibatu na mazuri. Assalamu alaika, amani ya Allah iwe juu yako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, hizo amani zisiwe juu yangu tu, ayuha nabii, ziwe miongoni mwa manabii wenzangu, wa rahmatullahi, na rehema za Allah, wa barakatuh, na baraka zake. Assalamu alaina, Allah anamsalimia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina, amani yangu iwe juu yenu nyinyi wote. Mtume anasemaje? Wa ala ibadillahi salihin, na juu ya waja wa Mwenyezi Mungu walio wema. Atahiyatu naisoma yalikuwa ni mazungumzo ya Allah na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo baada ya hapo, ndugu yangu Muislamu, Allah akamwambia Mtume, ninakupa sala 50, teremka zilete duniani. Mtume alivyoteremka akakutana Nabii Musa. Nabii Musa akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hakika hizo sala 50 hautoziweza, nenda kwa Allah kupunguzie. Allah akampunguzia zikabaki 45. Musa akamwambia hautoweza, Allah akampunguzia zikabaki 30. Musa akamwambia hautoweza, Allah akampunguzia zikabaki 25. Musa akamwambia hautoweza, Allah akampunguzia zikabaki 20. Musa akamwambia hautoweza, Allah akampunguzia zikabaki 15. Musa akamwambia hautoweza, Allah akampunguzia zikabaki 10. Musa akamwambia hautoweza, Allah akampunguzia zikabaki 5. Musa akamwambia hautoweza. Mtume akasema ninajisikia hivi, Allah ameshanipunguzia sana. Akateremka na sala ngapi? Na sala 5. Na ndio katika riwaya akasema atakayesali sala 5 ni sawasawa na mtu aliyesali sala 50 kwa siku moja. Sala moja malipo yake ni sawasawa na sala 10. Mwenyezi Mungu atusaidie. Ndipo baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama katika mlima wa Safa na Marwa, akamwambia, enyi Waarabu, niwaambieni katika nyuma ya huyu mlima kama kuna maadui wanakuja kuwashambulia au kuna mnyama mkali anakuja kuwashambulia, mtayasadiki maneno yangu? Wakasema ndiyo, tutayasadiki.
Akasema kwa nini? Wakaambia wewe anta sadiqul amin, wewe ni mkweli na ni mwaminifu, hauna mambo ya bla bla. Bimaana wewe sallallahu alaihi wasallam unaongea mambo ambayo ni hakika. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Ndipo baada ya hapo akamwambia kwa kwamba mimi ni mtume wa Allah, nimetumwa kwenu na nimekuja na sala tano. Abu Lahab ambaye anaitwa Abdul Uzza akaushika mchanga akasema, tabban laka ya Muhammad, uangamie ewe Muhammad. Allah akasema tabbat yada abi lahabi wa tabbe. Allah akampiga kimbola, Allah akampiga baruti, Allah akampiga pigo, mkono ukabaki unashika mchanga, ukawa unatetemeka na paradise hivi. Abu Lahab akaumwa kiharusi. Allah tusina tuongoze kiharusi. Na hii sura ikakuja ni blendesidi putagi, inampiga Abu Lahab. Ndipo ndugu yangu Muislamu, Allah akasema tabbat yada abi lahabi wa tabbe, imeangamia mikono ya Abu Lahabi, naye pia ameangamia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasabe, mali yake na alivyovichuma havitomsaidiza kitu. Kwa nini? Allah ameshamtenga. Sayasla nara dhata lahabi, atatupwa katika moto wa Lahabi. Wa mraatuhu, na mke wake Ummu Jamil binti Harbi. Wa mraatuhu hammalata alhatabi, na mke wake mchukuzi wa kuni. Alikuwa akichukua makuni ambayo yako na nini na miba, na alikuwa akichukua kinyesi anaweka katika mlango wa mtume ili mtume akanyage kinyesi, akanyage machupachupa, mtume aweze kuchomwa. Kisha akasema kwa kwamba nipo tayari kutoa ngamia 1000 nione kichwa cha Muhammad kimekatwa. Ndiye Allah akasema fi jidiha hablum min masad, mke wa Abdul Uzza, mke wa Abu Lahabi pamoja na Ummu Jamil binti Harbi, sababu walitaka kumwangamiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akaiteremsha hii sura iwe ni puta gero blendeside, ikawalipua wote. Allah tusina tuongoze. Na ukitaka kumlipua adui, tabatiada iko kwa ajili yake. Allah tusina tuongoze. Na katika miujiza mingine ya Qur'an ni suratu Nasri. Nini maana ya Nasri? Ukisikia mtu anaitwa Nasra, Nasri, hawa wote tafsiri yake maana yake msaada. Nusra, msaada kwa Kiswahili, msaada. Sasa sura hii ni sura ya msaada. Mwanadamu akitaka Mungu amsaidie ndio anaisoma sura hii. Allah tusina tuongoze. Ni sura gani? Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana.
Al Layla TV,
Elimu ya uhakika.